Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya leo msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuandika ujumbe mrefu kumwendea mke wake kipenzi ambaye ni Zuchu. Na nitakwenda kukuonesha ujumbe ambao msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika kuhusiana na swala lake la mtoto. Mara nyingi sana tumekuwa tukiona story zina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ni mjamzito, lakini tunaweza kusema hizo ni tetesi tu. Zuchu mpaka dakika hii bado sio mjamzito, yani hana mpango wa kumzalia msanii Diamond Platnumz. Sasa baadhi ya mashabiki wamewahi kuwa na maswali na kujiuliza ni kwa nini Zuchu tayari amekwisha olewa ndoa ya halali kabisa, lakini hana mpango wa kumzalia Diamond Platnumz. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni kwa nini Zuchu basi amekuwa mgumu sana wa kumpatia Diamond Platnumz mtoto, na huku ukiangalia tayari Diamond ameweza kutimiza lengo lake, kwa sababu Zuchu mwanzoni kipindi anahojiwa kabla hajaolewa na Diamond Platnumz, akiwa anahojiwa na kuulizwa ni kwa nini hutaki kumzalia Diamond, alikuwa anadai kwamba bado hajamuoa, yani Diamond Platnumz hajamfanya awe mke wake halali, na yeye hatamani kabisa aweze kupata mtoto nje ya ndoa. Na kwa sasa hivi Diamond Platnumz tayari amemuoa Zuchu, lakini bado Zuchu anaendelea kuwa mgumu. Lakini tunaweza kusema Zuchu kitu ambacho kinaendelea kumzuia yeye asiweze kupata mtoto kwa sasa hivi, kama ambavyo tunafahamu wasanii wa kike wamekuwa ni watu ambao wanaogopa sana kubeba ujauzito, na hiyo yote inatokea ni kwa sababu ya kazi yao hii ya sanaa. Ukiangalia msanii akifikiria aweze kubeba ujauzito akae miezi 9, basi baadaye akajifungue, lakini pia kuna masuala fulani hivi ya kukaa ndani, kuanza kulea, kuanza kumwangalia mtoto, na baadaye ndipo ukae sawa na mambo mengine yaendelee. Basi ukiangalia msanii akifikiria ni kama vile mwaka na nusu hivi utakuwa umetulia, utakuwa hutoi ngoma, umechill tu na ufanyi mchongo wowote. Sasa ndicho kitu ambacho kinaendelea kuwawia ugumu zaidi hao wasanii wa kike, akifikiria tu kwamba action inaanza mimba miezi 9, alafu baadaye inafuatia kuanza kulea yule mtoto, akikua kuwa ndipo uanze kuachia wadada wa kazi. Basi msanii wa kike huwa akifikiria hivyo anakata tamaa kabisa, na tunaweza kusema hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kumzuia Zuchu kumzalia msanii Diamond Platnumz. Sio kwamba eti ni sister du sana, hapana. Ni vile ni kwamba Zuchu akifikiria kazi yake ya sanaa itasimama kwa muda mrefu, basi bado hilo swala limeendelea kumuumiza kichwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ni mwanaume, hana shida, kwa sababu yeye anampatia mimba Zuchu, na yeye kazi zake hazitaathirika kwa namna yoyote ile, ataendelea kufanya mambo yake kama kawaida, kwa sababu yeye siye mtu ambaye anatembea na tumbo, na ndio maana mara nyingi sana Diamond amekuwa akimsisitiza Zuchu aweze kumzalia, lakini Zuchu yeye anamwambia baba tulia, baba bado mambo yangu hayajakaa vizuri kabisa. Sasa ngoja nikuoneshe huwa ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuandika kupitia peji yake ya Snapchat. Ameweza kuonesha ni kwa namna gani anatamani sana kuzaa na mwanadada Zuchu. Sasa huu ujumbe namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika, ameandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitakwenda kukutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu uweze kuelewa ni kitu gani ambacho msanii Diamond Platnumz ameweza kukiandika. Kwanza kabisa Diamond ameweza kuposti picha ya pamoja akiwa pamoja na Zuchu, yani wakiwa wamepiga picha ya pamoja. Baadaye akaandika ujumbe ukiwa unasema, siwezi kusubiri hiyo siku ukinizalia mtoto afanane na wewe, tena awe wa kike, na kupenda Zuu wangu, nifikirie basi hata tupate mtoto mmoja. Akaweka emoji za kopa. Sasa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuandika huu ujumbe, mashabiki wengi sana wameweza kucomment, wengine wakiwa wanadai basi ni ujumbe mzito sana kwenda kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu ni dada ambaye kwa sasa hivi hana mpango wa kuwa na mtoto au hana mpango wa kupata mtoto. Ukiangalia kuna moja kati ya shabiki aliwahi kumuuliza Zuchu kwamba ni lini utamzalia msanii Diamond Platnumz, na yeye Zuchu aliweza kumjibu huyo shabiki, na hiyo habari nilikuletea katika peji hii hii ya Bongo Choice, na nilikuonesha ni kwa namna gani Zuchu alimwambia yule shabiki kwamba yeye ana mpango wa kuzaa mwakani na wala sio kubeba ujauzito mwaka huu, lakini mpango wake mkubwa anaweza akapata mtoto mwakani. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu kuna siku tunaweza kusema kama miezi miwili imepita, Zuchu aliwahi kuposti katika peji yake ya Snapchat na kudai kwamba kwa sasa hivi ameanza kupenda vitu vichachu, kwa sasa hivi anapenda vitu ambavyo vina limao jingi hivi. Sasa baada tu ya kuweza kuposti ile posti, watu wengi wakawa wanadai huenda Zuchu akawa ni mjamzito, anatuzuga fulani hivi, lakini ukimwangalia ni mdada fulani ambaye ni flat, na hizi picha zake ambazo amepiga juzi basi ni picha ambazo zinamuonesha kabisa tumbo lake, lakini hatuoni chochote ambacho kinaendelea. Labda useme ana ujauzito, ameficha ujauzito haufichiki, na ndiyo maana kuna Waswahili wanakuambia mimba pembe la ng'ombe halifichiki hata iweje, hata ukificha sana baadaye imefika miezi 8 9 tunaiona hiyo hapo unakwenda kujifungua. Hilo ni swala ambalo haliwezi kabisa kufichika. Sasa namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumuomba Zuchu aweze kumpatia mtoto, kila mmoja akasema jamani, wao Diamond Platnumz anatamani aweze kupata mtoto wake wa kwanza katika ndoa yake. Ukiangalia watoto wengine ambao Diamond Platnumz amewapata nje ya ndoa, yani hajawahi kabisa kufunga ndoa na wale wanawake ambao wote alizaa nao. Ukiangalia kwa mwanamama Zari the Boss Lady amepata watoto wawili, Tiffah na Nillan, lakini wote hao ni nje ya ndoa. Lakini pia ukiangalia kwa Hamisa amepata mtoto mmoja, lakini huyo pia ni nje ya ndoa. Lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz yupo ndani ya ndoa yake na anafanya mambo yake kwa halali kabisa. Ndio maana anatamani sana apate mtoto na Zuchu, at least basi apate yule mtoto ambaye yupo ndani ya ndoa. Ni jambo ambalo Diamond kwa sasa hivi analitamani kwa kiasi kikubwa sana, na tulishuhudia namna ambavyo kaka wa Diamond Ricardo Momo aliweza kuzungumza na kudai kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz amekiri wazi hatamani kabisa kupata watoto wa nje ya ndoa. Sasa hivi amebadilika, anatamani apate watoto ndani ya ndoa, na ndio maana aliamua kufunga ndoa na Zuchu. Na Diamond anakuambia ikitokea amempenda mwanamke mwingine ni lazima tu atamuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne, ili mradi tu asizae watoto nje ya ndoa. Na hiyo ndo plani ya Diamond kwa sasa hivi. Hatamani sana kufanya zinaa, lakini pia hatamani sana kupata mtoto nje ya ndoa, na ndio maana ametumia busara kubwa kumuomba mke wake kipenzi Zuchu, basi kama kuna uwezekano apate hata mtoto mmoja, maisha mengine yaendelee. Kwa nini Zuchu lakini anamkatalia Diamond hivi? Kwa nini Zuchu lakini anamfanyia hivi Nasibu? Nasibu ametaka hata mtoto mmoja tu kwake, ili mradi tu aweze kufurahia maisha yake. Ukiangalia mtoto wa ndani ya ndoa na raha yake jamani. Na ukiangalia ndoa yao ilikuwa ya siri siri, lakini ina raha sana. Ni ndoa ambayo tunaweza kusema mpaka dakika hii imekuwa ndoa ya mfano. Watu wengi walizungumza maneno mabaya kwamba hawa watu wamefunga ndoa ya siri siri kwa sababu wanajua hawawezi kudumu, kwa sababu wanajua michezo yao michafu ambayo huwa wanaifanya, ndio maana wamefunga ndoa ya siri. Lakini mpaka dakika hii penzi la Diamond pamoja na Zuchu linaendelea kutrend huko mitandaoni na linaendelea kuwakera wale haswa wenye roho za husda, kwa sababu tu ni watu ambao hawapendi kuona furaha ya Diamond pamoja na Zuchu. Ilo ombi la Diamond siku ya leo kwa msanii Zuchu, tunaweza kusema Zuchu amelisikia na atalifanyia kazi, na tutakwenda kuona ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea hapo mwakani, kwa sababu Zuchu yeye ahadi yake alidai atazaa mwakani, lakini sio kwa sasa hivi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo za kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.